Safari nimechagua, nisipokuwa na nguvu, niite, niite, niongoze kwa neema, nifunze kwa upole wako, hata nikikosea, nisaidie, nisaidie. Nikipoteza njia.
But they are not fighting. Praise the Lord. I remember one time kiongozi mmoja aliniambia niitie watu niongee na wao. Okay, alikuwa naona kuna challenge, eh? Nikamwambia niandikie kwa karatasi unataka kuambia nini. Do you know reason in my heart I knew huyo mtu hana kitu ya kuambia watu. Ni kama sasa vile naweza itwa hapa for example, ama kanisa ingine nifundishe minister, nisimame nianze kusema Bwana asifiwe minister, tujitolee, amen, tujitolee, amen, tujitolee, amen. Haujasaidia hao minister. Bwana asifiwe minister, amen. Lazima uvae nguo kubwa, amen. Sasa unafaa kuelewa ya kwamba for example, mtu yote ambaye ataasha kwa madhabahu wakati kuna deliverance, wale wa pastor wameitwa deliverance, unafaa uambie huyo mtu comfortably, usivae tai ukiwa usher, amen, na usivae skirt ya elastic hapa. Sasa huwezi ita minister wote uambie usivae tai na skirt ya elastic, sababu maeneo wako ni maeneo inakwambia ni ya hatari. You understand what I'm saying? Hawezi ambia watu wote wanaasha wasivae high heel. The high heel si nzuri, lakini utaita protocol team, specifically department. We hujui vile ni boring mtu kuserve chai bila high heel. Okay, sisemi kama Mresiuna na wale wengine mko boring, eh? But truth of the matter, balancing yourself as a lady and your shoe is flat is very hard. Mili ya wadada lazima ibustiwe na kiatu mrefu, ibalance. Okay, najua hamujawahi jua hivyo. Mwanadada akibeba maji na kiatu flat itamwagika kuliko akiwa na high heel. Ina embarrass. Hamjui na ninyi mnavaa. You don't train people, don't have, usivae high heel. In fact, present, okay. You are, hiyo ni understanding unafaa kuwa nayo. So mtu anapoita watu kuwaongelesha, unafaa kuuliza unaongea na mtu wa department gani? Praise the Lord. You understand what I'm saying? Maana sasa kama hujui, hauna knowledge ya kile utasema, utasimama useme na protocol wote ninasema muvae kitu fulani, bearing in mind hata ni makosa watu tunafanya. Those three departments should be very separated. Reason, if you don't understand, if you don't have understanding of what you are doing, you do it with all your heart, but the wrong way. Praise the Lord. Hallelujah. I remember one time, one young man, nilimtuma mahali kuhubiri, nikamwambia enda unipresent kule utaenda kuhubiri. Na alienda na karekonda kasimu. So akihubiri alirekodi vizuri. Alikuwa ananiuliza mpaka usiku, uko wapi? Nikamwambia mahali niko. Alikuja akaweka akaniambia kisa maneno sasa. Alafu ananiambia unasikia huko nyuma vile watu wanashout wakipiga nduru, vile wanashangilia kile ninasema. Nikasikiza, singemwambia Ya kwamba hao watu wanapiga nduru hawakuwa wanasikia kile unasema. He thought that he did it correctly. But may I say this? He did not do it perfectly. Hallelujah. Perfection determines with the people you are competing with. Charles, hauna notebook? Haya, haya. Perfection depends with the people you are competing with. So kama una compete na mtu anaimba kama chura, wewe uimbe kama kuku, umewin. Every time run to put a target in your ministry. Run to put a target. Praise the Lord. Maana ukifikiria wewe ni powerful juu unaimba CRT, may I tell you kuna mahali utaenda kukimbwa uhurumiwe na watu wote. Because you are just a champion, but a village champion. You need to run on now to perfect yourself in the ministry. Praise the Lord. And you don't compete with your peers. Oh, hiyo ni Kisungu. Kwa ministry hauwekangi target ikiwa your peer, wale watu unaimba na wao. You need to have a target ambayo ati uko na mtu hata ukifanya perfectly unakanga chini na kuchallenge. And that's what we call growth. Me, I train by God's grace. I talk to church ministers. But I have targets. Kuna watu wanakaa chini nasikiza. Akina Eastwood Anaba, Dag Heward-Mills, Mensa Otabil, John Maxwell. You see, unakaa mahali unakuwa na watu unasikiza. Because you cannot perfect yourself if you run from nobody. Praise the Lord. So lazima uwe na watu unarun kwao. Who is your teacher? Who teaches you? Who is your model? Praise the Lord. And the best weapon you can fight with in the ministry is a weapon called knowledge. Si kuongea tu. Hallelujah. Ile silaha huwa tunapigana nayo kwa ministry, kwa huduma, inaitanga ufahamu. Uko na ufahamu wa kile unafanya. Hata ukiambiwa sasa tunaenda kuimba Marekani, praise the Lord, unaweza sema I believe that I'm more than able, I'm prepared. Si kama mshawahi ona wale watu wanakimbianga. Praise the Lord. Na Dennis vile unatingiza hiyo kitu, kunayo mlitoa inaimba imba sana. Naona kama inaimba hata kama tuko online. Iangalie isiwe inaimba dance. Praise the Lord. So what I'm saying ni ya kwamba ukikaa na wale watu ukimbia mbio, mnajua wale wanariadha runners, ukienda kwao, si kama mshawaiona wakiongeleshwa, I think you should not touch my microphone. Amen. Praise the Lord. Ukienda uongee na those people, wakienda unasikia anasema, wanaitwa wanaulizwa, sasa mnaenda marathon, I mean, mnaenda kukimbia nchi fulani, you're going to present your nation, unaonaje? Wanasemanga, I've taken enough practice and I believe I'll make it. Yani unakuta huyo mtu anasema ile practice amefanya, anaamini ataimake. Let me tell you, free of charge, this is the slowest growing church in our region. The slowest, according to the latest statistics. The lowest is this church. The lowest growing church recently, today is this CRT. They are saying we are not growing. Praise the Lord. Uliza jirani, are you growing or you are growing? Praise the Lord. Hallelujah. So I want to talk about This is a very powerful message I want to tell you. You need to hear this. Hallelujah. Let me, acha nianze na kusema hivi that the greatest challenge any man of God can undergo is the challenge whereby you teach things which your followers and your people cannot implement. Teaching some wisdom and your people are not even ready to implement. Ati unafundisha kitu na wale watu unafunza hawako tayari kuimplement kile umefunza. Hiyo ndio inakuanga gharama kubwa sana. Praise the Lord. Ni kama upeleke mtu training ya jeshi for example. Unajua nilishangaa we have never, hatujawahi hapa in our nation, I mean in Embu, kuwa na mambo kama yale ilikuwa Embu town ya Madaraka. Nilishangaa kuongea na askari moja kaniambia walifanya hizo practice wakiwa kambi, then wakakuja kufanya stadium, wakatumia kama 1 month kutrain hiyo kitu, na ni kitu wanajua. Ila uliona wanatembea huko less than 30 minutes. Kile walifanya kwa uwanja, wali practice zaidi ya mwezi mzima. Na ni kitu wanajua. Ni kitu wamekuwa wanafanya every year. Lakini they had to do some training ili ati wakifanya hivi, praise the Lord, kila mtu aseme ai, na watu wamecheza vizuri. Walitrain 1 month na wamefanya hiyo kitu wengine for 20 years, wengine for 10 years every year, but they had to train for 1 month. Yani kukwambia mtu atasimama hapa aimbe, anafanya kutrain at least for 2 years because you are presenting a kingdom. Praise the Lord. Because it's a kingdom. So you need some training. You need some trainings. Praise the Lord. Unahitaji some trainings. At least ufanye basic ya training ya kile unafanya. Ili hata ukishika microphone, ukifanya ushering, ukifanya kila kitu unafanya, utaifanya perfectly. Praise the Lord. So every time Mungu amenena about a new level in a church like this, challenge kubwa si new level. Challenge kubwa ni who is ready to go to that new level. Nirudie hiyo tena. Wakati Mungu amesema new level, shida huwa si new level. When God told me that he want to give me grace of training church leaders and ministers, na nikasikia kabisa ni kama ananiongoza, I invested so much in books of what I do. Niliinvest sana kwa vitabu za kunipea ufahamu wa kile ninafanya leo, niwe na understanding. Nikafanya research nyingi, and by God's grace that is what I'm doing even today. Praise the Lord. So unakuwa na ufahamu wa kile unafanya, unafanya stand mzuri. Praise the Lord. So what I'm saying ni ya kwamba Biblia inasema ya kwamba ukisoma katika Deuteronomy chapter 2 verse 1, Deuteronomy 2 verse 1 inasema namna gani? Inasema verse 2 verse 1 inasema, then we turned and set out our journey into the desert on the way towards the Red Sea, and the Lord spoke to me, and we went around Mount Seir many days. Verse 2, and the Lord spoke to me saying, you have gone around this mountain long enough, turn northwards. Praise the Lord. Turn northwards. Yani kumaanisha Mungu alisema at least hii njia, hii mlima umezunguka for so long. Ndio Mungu anaambia wana wa Israeli. So wana wa Israeli walikuwa na vision ya kule walikuwa naenda Canaan. Si ni kweli? Walikuwa wameambiwa na Mungu, mnatoka hapa muende wapi? Canaan. Nisikizeni. Walikuwa wameambiwa mtatoka hapa muende wapi? Canaan. So wakiwa kwa njia wakaanza kuzunguka mlima for so long. Wanazunguka, wanazunguka, wanazunguka.
the same mountain for so long. Lazima kanisa ielewe wakati imezunguka the same mountain. Praise the Lord. And if you want to know that kama unataka kujua kanisa inazunguka mlima moja muda mrefu, kitu ya kwanza ni message huwa hazibadiliki. Unakuta Mungu anatufundisha vitu alitufundisha zamani. Kitu ya pili, you come to realize ya kwamba utakuta kanisa hata kukifanywa kitu ukiwa umelala, unasikia hiyo ni ile church yetu, hakuna growth, haikui. Praise the Lord. Hallelujah. There is no growth. There is hakuna kugrow. So Biblia inasema ya kwamba and God said, mumezunguka hii mlima for so long. For so long. Now every time mtu anazunguka mlima for so long, kile huwa kinafanyika, it will take you longer time kufika kule Mungu alikuwa amesema. So kama ni ministry, it will take longer time kufika kule Mungu alikuwa amesema. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Na ni vizuri minister kujiita. You just call yourself for a meeting. Hallelujah. You call yourself for a meeting. Unajiuliza, am I growing? Hey. Am I growing as a leader? Praise the Lord. Mtu akianza kugrow, anaanzanga kujitafutia chakula. You start looking for food. For example, mtu mkubwa hawezi kuwa kwa nyumba na kuna mayai na unga akatae kupika ugali ya unga. The same, mtu akianza kukua katika calling, kile huwa anafanya ni kutafuta chakula. You must have fresh food. It's only hyena who can eat. Ni mbweha peke yake atakula chakula imeoza. When we talk about an eagle and lion, they eat fresh food. Praise the Lord. Tai na simba huwa wanakula fresh food. Aina so wanjoka, you know those, the grandmother of the snake. There is a bird we call here in Embu, the grandmother of the snake. They eat rotten food. So any minister who don't work on yourself, you carry rotten food. Utabeba chakula imeoza. So kama praise and worship minister yeyote kwa church, in any capacity, you need to carry fresh food with you. Praise the Lord. So you need to, lazima uanze kutafuta chakula. Kama ni protocol, anaenda page ya Konza City, the church with the best protocol team in Africa, Konza City. Kama ni praise team, wanaenda kwa ile wanajua kwamba this is the best praise and worship church in Africa. Kama ni pastors, they go to the best of their calling. So that when you hold the mic, even the mic will not be ashamed to be called by your name. But the greatest problem we have in the church is that church people don't want to grow. They want to defend their ranks. Amen. And let me tell you, wakati nilikuwa mwalimu wa Sunday school, I thank God tuko na mwalimu pale. Mimi nilifanya training ya Sunday school under ACK. I went myself, I talked with them. Walikuwa wanafanya trainings za watoto. Mimi nilijikome, kanisa yetu hii kuhusika, mwenyewe niliona I need to have some trainings on teaching the children. And I want to tell you with all humility, some of the people wale walikuwa watoto wangu wa Sunday school, sasa ni watu ambao wanasaidia community.
It took me 1 year for training. I did not involve the man of God. Sikuinvolve yeye. Lakini mimi niliona ni vizuri nitafute chakula. Praise the Lord. So you need to look for food. Kama utafuti chakula, utapea watu chakula imeoza. Let me tell you again, the greatest weapon a man can use to fight is a weapon called knowledge. Mtu aliye na knowledge, hata kama hatapewa nafasi afanye kitu, watu watakuwa wanajua that person is better than others. Because it's only in the well-called knowledge you can refine your talents and your gifts. Ni katika kizima kinachoitwa ufahamu. It's only in the well-called knowledge where you can nourish your gifts and talents. Kuna mahali huwezi fika na talent na kuna mahali huwezi fika na knowledge. Ni masters. Huyo mtu masters. Hallelujah. Mnashika. So katika wish, katika knowledge ndio mtu kama ni keyboard unacheza unajua ya kwamba kuna vitu hii keyboard tuko nayo, kuna vitu kama 1000 bado wale tuko nao hawajui. The phone you are holding, kuna mtu akiwa na hiyo simu atafanya kitu mpaka useme hauamini ni yako. So unaweza kuwa na uwezo mkubwa kwako, lakini maana huna knowledge, ufanye mambo kama village champion, na ni mtu angetegemewa. Praise the Lord. Every time I was telling somebody that serikali ile tuko nayo ya Kenya Kwanza ni kama sana hii imeegemea kwa uwezo ulio kwa mtu. Unakuta kuna watu hatukujua, lakini wamewekwa kwa position very sensitive. Reason, hao watu wata add value. They want value kwa kile wameambiwa wafanye. Hallelujah. So wakati Yesu alihubiri hapa duniani powerfully, na wanafunzi wakamfuata, watu wakafunguliwa, watu wakaokoka, miujiza ikafanyika. Alipofika heaven, he understood something. That wale watu wengi wameokoka akina Peter na some of these first disciples hawakuwa lawyers. Kuna knowledge hawakuwa nayo. So what Jesus did, he imported some grace through Apostle Peter. Akaleta Apostle Peter tena kwa, praise the Lord. I can be happy if you're on a pullover. Praise the Lord. So akafanya nini? Akachukua Petero ambaye ni lawyer, akamleta katika zizi la wanafunzi. Praise the Lord. And we thank God that wakati Paulo aliingia, aliweza kuandika vitabu around 13 peke yake, na ndiye alikuwa wa kwanza kuhubiria King Agrippa. Wengine wangeenda State House. Praise the Lord. Do you know why? Paul was a lawyer, alikuwa mwanasheria. Acha niwaambie wale mnainuliwa siku zetu. Siku hizi si za kushomeka. Siku hizi si za kushoma kama zamani. Utakosa mtu wa kushomekea, maana mawazo ya watu imechoka. They want to know what you are saying. Praise the Lord. Okay, I want to ask a question to our wonderful protocol team. This week I've been praying for protocol team because ndio timu imekaa ikiwa very solid. Imeshikana sana muda mrefu. If you have, utajua hakuna mtu wa protocol ashawahi potea. That's a symbol of leadership. Praise the Lord. Hiyo ni kukuonyesha kuna leadership hapo ndani. So I want to ask a question. Imagine mtu umemsalimia pale as a protocol team leader, umsalimie Bwana asifiwe, aseme amen.
Umwambie naomba uende kule mbele. Akuulize kwa nini na hapa kuna speaker ninasikia. Utamwambia nini? Utampia factor gani akae mbele? Najua utamwambia kaa mbele, wale watakuja nyuma wakae. Alafu akikuuliza nikikaa hapa utaniwekea kiti nyuma, wakikunja unirudishe. And I want to tell you, tukituma mtu mmoja kichwa ngumu kama huyo, aulize mtu wa protocol maswali matatu kama hiyo, wengi wao watamaliza wamekwazwa sana na huyo mtu na watamuongelesha. Tulienda kupeleka mtu hospitali wiki hii. Tulienda 3. 6 ikifika hakuna daktari ametuuliza kitu. Ni nasi hapo alimkunja akamweka kitu hapa tu. Na ikafika saa 2. Na nakwambia ikawa hakuna. Mungu akani. Nikasikia siku nataka kuinvolve government. So I had to call one of the government leaders. Na ikaenda hivyo, tulikuwa na Wambua, mwisho nikapigiwa na CS wa Health, ni rafiki yangu, Alfred, nikampigia, kapigia minister. Na nakwambia nilipopigiwa niliambiwa chukua majina yao watu wote. Nikaitwa na CEO, nikaitwa na wakubwa wote wa hapo General. Lakini tulikuwa na Wambua, nikamwambia siwezi chukua majina ya watu because I am a leader within this area. You must think like a leader. You must act as a leader. You don't just talk. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Now let me tell you, kitu hujawahi fikiria. Ukiona mtu mzima na minister kanisa alikuwa anakaa hapa, amekaa pale nyuma, usikimbie kumjudge ni mbaya. Naongea hivyo juu ya department leaders. Ukiona mtu alikuwa hapa na ni mwaminifu na amerudi pale nyuma, ni vizuri you take time uelewe huyo mtu ametolewa na nini hapa. So what I'm saying, hata sijaanza, nikianza nitawaambia. Amen. So Biblia inasema ya kwamba mumezunguka hii mlima for so long. Ebu angalia neighbor, mwambie umezunguka hii mlima ya hii ministry for so long. Just tell that person for so long. Bwana asifiwe. For so long. So Biblia inatuonyesha Mungu akawaambia ile direction walivaa kuchukua from the beginning. Ni vizuri kuuliza, ulipoanza kutumika uliona wapi mwisho? Uliona wapi kule mwisho? Zamani sisi tukihubiri hatukuandika notes. Na mpaka sasa hivi kuna wahubiri Mungu amesaidia. Kila mtu ako na channel yake. Anaweza tu hubiri, kuna wale wanaweza weka vitu nyingi. Hallelujah. But you know, hata Mungu akiongea na watu kama Yohana alikuwa anawaambia andika. So alikuwa anamaanisha kitu imeandikwa, wewe mwenyewe utaielewa vizuri na hata wenye unaambia wataelewa vizuri. Praise the Lord. You need to have a note. Hallelujah. Tukienda kama Madaraka tunavaa zote tuende kuangalia vitu tofauti. Wale wa protocol waende waangalie protocol ya president na security vile imeingia. Wale waimbaji tunaona wale watu waliimba wimbo moja hapo na wakuimba mbili na waliimba wimbo moja 1 hour vile waliact hapo. Wale ambao tumeitwa kwa kilimo hiyo ndio mtu anaendanga kuangalia eneo yake. But now the problem is we have very many people who are not growing and they don't know they are not growing. Unajua ukukua kwa mwili ni kuzuri, unasikianga skati ikutoshei. But when we talk kukomaa kwa kiroho kunaonangwa na results. Results ndizo huwa zinaonyesha mtu ana grow. For example, nataka siku moja praise and worship ya hapa, maana ndio inaweza shika kitu nitasema, ama walimu wa Sunday school, maana hiyo inaongea ni ya kuongea, si ni kweli? Nataka siku moja mchague mtu mmoja mkifanya ibada yenu yote, Hata kwa Sunday school ishukuliwe na mtu na simu pale, halafu mkae chini musikize. Ukae chini usikize kila kitu mumefanya, halafu muweke ingine, mfanye comparison. Hiyo ndio itakwambia uko wapi. Praise the Lord. You need to work on yourself. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. So kuna vitu ambazo ni muhimu kujua. Every time Mungu anapoongea mambo ya shift ama new levels ama new beginnings, kuna vitu lazima ziingie kwa ministers. Praise the Lord. Kuna vitu lazima zifanye nini? Kwa ministers. Na vile uko mkubwa ndivyo unategemewa. Sio, kuna case tulikuwa nayo hapa ya one of our pastors. Sio kama ilikuwa vita ama ni kweli. Tuligawa watu vile huwa tunasema, tulikuwa tunasema zamani. Tunaanza kanisa tunasema watu wa hiyo area waende kwa huyo pastor. So tukatuma mshirika moja kwa pastor moja among others. Alikuwa anasema huyo mzee alikuja mpaka hapa akaniambia hata kaa hiyo kanisa. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mwezi mzima hii ndio notebook yangu. Ati akaniambia ile noti ya mwisho aliandika akiwa hapa. Ati akanionyesha, unaona hii kandoti kako hapa. Na ekanga kalamu niandike. Pastor anamaliza kuhubiri na sijajua alikuwa anasema nini. Sasa ilikuwa tatizo. Okay, si kama alikuwa anapigana, lakini ndiye alikuja akasema hivyo. It's very embarrassing. Praise the Lord. It's very shameful. Tuende na waimbaji mahali waimbe, ulizwe uko na wengine. I've seen great men of God who wale hutembea na timu zao. Praise the Lord. Tulienda Kangaru, tulienda Katodori crusade. Tukiwa crusade nikaona mtu amelaliwa anapigwa. Na nakwambia huyo mtu alipoamukiwa, maana sasa amujui maneno. Unajua usipojua sheria utapiga mtu tu hujui sheria. Unajua huyo mtu alipoamukiwa hapo chini, mimi niliitwa na OCS wale tulikuwa nao. Akaniambia unaona huyo mtu alikuwa amelaliwa huyu ameleta shida hapo letu, ni polisi wa hapa hii. Protocol amepiga polisi. Wewe fikiria wewe ni askari na upiga mtu utajua hujui. Utastakiwa na assault. Kwanza uambiwe unajua sasa kitu unafaa kuelewa ni one, hiyo crusade hatukuwa na barua ya NEMA. Na unafaa kulipa crusade ya 3,000 ili ufanye mahali. Kitu ya pili, unafaa kukubaliana na community, especially the local leadership, ukifanya crusade mahali ili upewe masaa yenye utasima hizo vitu. Imagine askari ya kustaki na hizo kesi mbili, unafungwa miaka 14. Na unasema ati apostle huwezi pigwa, tuko hapa, na ni askari umeweka ngumi. Wewe unafikiria ni neema, lakini hiyo mtu ni vile hakutaka kukupasiu. So lazima ujue sheria. Maneno ni hayo. Bwana asifiwe. Unajua mtu akiingia kanisa hapa, aingie hapa mbele ama akae kwa kiti, uanze kumfunga leso akatae, umfunge kwa nguvu, alafu mwambie kama utafunga toka. Akitoka na amechukua hiyo video utafungwa. Maana kile kinaitishangwa ni constitution ya kanisa imesema nini juu ya dressing. Waone hakuna kitu tulisema mtu asivae skati fupi, huyo mtu atakupeleka polisi. Siku hizi watu hawatengangi hapa hata kama zamani na kurushiwa shetani, utafungiwa. Sasa ndio mtu anafaa kujua ministry na roho. Bwana asifiwe.
Vitu zingine mnaongeanga hata home fellowship kwa mtu. Ni vile ajui sheria, utahubiri alafu uambiwe unaitwa na chifu pale. Alafu wekewe rekonda isikizwe. Ulitukana hiyo mzee mbele ya watoto wake, na finally utajisikia ndani. Sasa mnaonaje? Si unafaa uwe na knowledge? Eh? Mbona msemi amen ama mnakatana? Wenda upige polisi hata security. Amen. So kitu ya kwanza unafaa kuelewa ni kwamba any new move, Mungu anapoongea kitu ya kwanza huwa inatayarishwa ni watu huitwa intercessors. Intercessory ministry. Praise the Lord. Luke 2:37 inaongea juu ya mama alikaa kwa intercessory, alikuwa mjane akigojea kuzaliwa kwa Yesu. Any new move, ukisikia tumeambiwa tutaenda level ingine. Na unajua wakati level ingine imetangazwa, when another level imetangazwa, many a times Wakristo husema amen alafu wananyamaza. Lakini kwa kingdom ya giza ikuangi hivyo. Any new levels are declared in the spiritual realm, watu wa giza huwa wanatayarisha kambi yao vizuri. But go to Pentecost, they do nothing about it. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio ukweli. At the intercessory ministry ndio kitu ya kwanza. Huduma ya intercessory. Intercessor ni mtu ambaye anatutangulia in the spirit. Tunaposema kile Mungu anataka kufanya, anatutangulia in the spirit. Anaposikia praise team itainuliwa, anatutangulia in the spirit. Kwa hiyo ni kumaanisha mtu yote ana claim kuwa ni intercessor na ana kitabu ya kushukua zile vitu zinatajwa hapa, na doubt kama ni intercessor. Intercessor anafaa kuwa na kitabu. Kukikuja mhubiri mgeni anasema Mungu amesema atafanya. Maana huwezi omba outside the purposes of God. Hauwezi omba nje ya mapenzi ya Bwana. Lazima uombe according to the purposes of God. Bwana asifiwe. Mnanielewa? Na sasa hakuna mtu anafaa kuwa minister in the church hata moja na si intercessor. Mimi unajua huwa nashangaa wakati unasema intercessor waachwe. Protocol haiko, praise team haiko, leadership ya church haiko. Kwa unawezaje kupenya kwa ministry ambayo wewe si intercessor? You need to be an intercessor for you to get a breakthrough. Praise the Lord. So kuna intercessory ministry tu. Hii nitafikiria nitasoma in Luke 19:30. Hallelujah. Luke 19:30 inasema ya kwamba, just read for us 1 2 3. Mnaweza soma vizuri 1 2 3. Amen. Tuendelee. Hiyo verse ingine. Okay, listen. Hao watu wanaitwa intellectual planners. Sema intellectual. Hiyo ni Kisungu. Sema intellectual. Ai, mbona mlikula visi? Sema intellectual. Unajua mimi nilipojua nitakuwa mwalimu nilirudi shule. So intellectual planners ni wale watu hupanga mambo. Intellectual ni intelligent. Planning things in the right way. Intellectual, they can plan for you very well. So Biblia inasema hao watu wakati walitumwa na Yesu waliambiwa kule watachukua punda. Reason, Yesu ndiye alikuwa anataka kuingia Jerusalem. Na angeingia mguu. Praise the Lord.
So Yesu hata kama yeye personally haendi, aliwa commission, weenda hii, weenda hii, weenda na huku. So he commissioned them. So ministry inahitaji hao watu. Hallelujah. Watu ambao they are intellectual planners. Every time we have a vision, they are there for the vision. Let me tell you, no pastor can grow if at all he is not surrounded by these people. Hakuna pastor anaweza kuwa kama hajazungukwa na hao watu intellectual planners. Hawa ni wale watu ambao pastor anasema tutakuwa na kesha Embu Town. Kabla afike walifika na wakaona hall. Lakini ukiona pastor anabeba speaker, angalia anafanya hii, hakuna kitu anafanya. Unajua tunakuanga na kesha every and once per month. Inaitangwa nini? Wave of Glory. Tunafaa kuwa na watu sasa wanafikiria mambo ya Wave of Glory. Hata kama haijafika. Praise the Lord. And let me tell you, no pastor can waste his time with a person who is not helping him. Time is very precious. Intellectual planners. No pastor will ever waste his time with a man who is not helping him. Intellectual planners are those people who plan. There are things you cannot achieve no matter how anointed you are if you don't have planners. Si president alikuwa kule. President alisema kitu kidogo tu akiwa Embu Thanksgiving, alisema madaraka itakuwa Embu. Ulimuona tena? Si alienda, alikunja sasa kwa hiyo siku ya madaraka. Na kumefanywa vitu, stadium imejengwa, polisi wa unafikia ndiye alipiga simu akasema, aro, sijui please mtupee polisi wa Runyenjes 10, sawa? Apige Kianjokoma, mtatuonea wangapi Kianjokoma? Alafu anauliza stadium imewekwa carpet, oi ati hakuna. Hebu wewe una imagine president kama angepanga hizo vitu. But I want to tell you, immediately alisema we want to do this, aliondoka and everything was in order, because the Bible says, for this reason I left in Crete, so that you may set in order the things which are lacking. For this reason I left in Crete, so that you may set things in order. Praise the Lord. They are called intellectual planners. And let me tell you, no church will ever grow without these people. Let me tell you, by God's grace, vitu nyingi sana pastor wamefanya by God's grace. It is my mind, I mean, many, many achievements, the pastors who have been very close to me, they are enjoying some of benefits from my might. Hallelujah. If there is nothing going around your might, then that is not might. It is porridge. You need to have a good head. We need people who can plan things for praise and worship. You can think of who can we bring? Because we are 10, with 100, 100, that is 1,000. We can look for somebody who can train us. Now the problem, our people don't think. Okay, not in this church. Unajua kuna mama moja aliambia pastor wao, akamwambia, naona hii kanisa iko na shida. And I think alikuwa hiyo pastor alikuwa ameshare ka clip yangu, a clip kwa page ya church ya leadership. Akamwambia nafikiria pastor, yule pastor ulishare tumulete. Huyo mama akaulizwa, akaambiwa sasa na problem hatuna uwezo. Alisema atagharamikia, akaambiwa gharama ni kubwa. That only woman, she paid for the hotel every night 8,000. Siku mbili nililala pale na nikirudi akanipea 20,000. Do Do you know hiyo ni kusema nini? One person aliangalia kaona ministry iko na shida. These are intellectual planners. They plan even in your absence. They use their might of what should be done. Hallelujah. They are called intellectual planners. You plan. You take the vision, you plan. Unasikia suppose wanataka Sunday school inakaa namna gani? You work on it, you plan. And I want to tell you with all humility, there is no project in our church, even one, nilishikilia ikaveru hata moja. How can you tell me? Hallelujah. We have students here and we can do this powerful teaching. Yet after teaching, I don't have written notes. Maybe soft copy or hard copy. How on earth? We need to grow up. Praise the Lord. We need to take notes. At least we can write a book after 1 month. We can do a booklet. This is what we should teach ourselves to be intellectual planners. Ni hatari kuwa na kelele. Now let me tell you, never ever complain concerning any failure in a department where you are leader, if at all yourself you are capable to solve the problem. Never. Kama wewe ni, for example, tuseme wewe ni wa praise and worship. Amen. Weka kile mutaimba. Ambia watu kama hiyo standard hatutaimba, Sunday ya kuibui. Amen. Kama hiyo standard, you cannot meet that standard, then Sunday hatutaimba. How can you compete with yourself? Lazima uweke kiwango iko juu ya competition. Praise the Lord. Na kwa ministry hakuna siku casual. Today leo tuko casual. We don't do that in the ministry. Sisemi kufaa, eh? But what I'm saying, if you cannot plan. Unajua kuna watu ukiwapea department lazima aishe. Te huyo mtu akishika kama ni kaushirika kanaisha watu. Ati ile department, in fact ile department hatujaruhusu watu ni protocol. Thank God for Steve. Sikini unakuta mtu ukimpea wa mama lazima wapotee. Because the way you talk, the way you do, people will never come to listen to you if at all you are telling them nothing. Don't call people if you don't have anything to tell them. Don't call people for practice if at all they are coming to do what they have been doing. Hallelujah. Hey, hiyo ni ngumu. Ambia mtu masters. Wanaitwa intellectual planners. Amen. They know how to plan things. Kanisa hii ikiwa na intellectual planners wangapi? 5. Watano. Ati kwa Sunday school kuna mtu anakaa hivi anaona hao watoto 20 tunaweza wafanyia party na tusi-involve pastor. Tunaweza wafanyia kitu fulani. Mpaka ukitokea hivi unasikia I'm proud of what I've been doing. I don't want, mimi siendangi kutrain kama sina kitu ya kuambia watu. You need to work on yourself. Intellectual planners. Tunakaa hapo unaona wamama wanaweza kuwa beautiful kama tunaweza fikiria. I remember sometime nilipeana idea ya every month one Sunday, ambayo hii family Sunday tulikuwa, family Sunday haikuwa ya kuvaa mburu. Amen. Family Sunday ilikuwa ya mambo ngapi? One, kushare gifts. Kila kitu uko nacho kama ni kishana na utumii unabariki mtu. Kitu ya pili ilikuwa gani? Ya kupeana service free. Ati kama wewe unajua kutengeneza nywele, Sunday hii unakuja na dryer.
After service unaambiwa mama, leo mama watatu, I want to do it. That what si blue. Lakini sasa hiyo kitu ikuingia, iliingia kwa mavazi. Na ingekuwa very beautiful. But watu upatia maneno najua ni mburu na kubia pasta unga. But from the beginning haikuwa hiyo. Ilikuwa mimi niko na karamu. I want to surprise somebody with a very special pen. Lakini sasa kichwa nyingi hazikangi mambo kama hayo. Amen. Si ni kweli? Inaitwa intellectual planning. Nimekuwa mentor wa a number of politicians. Na Wambua can tell you, wale watu walinipigia tukiwa general. Pigiwa na Mukunji, nipigiwa na governor, nipigiwa na minister, they called me. Hata wengine sikuwa najua wananijua. But let me tell you, unaona wakati wa kwanza, wakati Mukunji alianguka, tuko online, sorry. I remember talking to his people. You need to have that wisdom of talking with the people. You need something you can give to people. Unakaa hapa kichwa inakwambia na ile nyasi ya boss walipanda. Tukiweka fence, tukiweka pale ile miavuli mbili mikubwa. Si tunaweza kuwa tunaenda meeting ya wazee. That's the way we should be thinking. Amen. Unakaa una imagine kanisa hii ikiwa na kakitu ya kushainisa viatu pale Sunday juu ya praise team. I mean, unalipa mtu. Mimi nilikaa nikaona kila wakati Sunday tunasema mambo ya gate. I gave myself, I pay 300 pale kukae mtu kwa Sunday. I pay. Niliona vile watoto tunakaa tukisema watoto wako kwa barabara. Nikaona protocol maana wako hapa na kazi yao si kule. Nikadesign. Mnaona Nyaga hayuko, imebidi nitafute mtu akae hapo. That's how you should think. That is thinking intellectually. Using your mind well. Praise the Lord. Tukaona watoto wanazunguka hawakai. We came up with some might ya kwamba tuwawekee TV. Nimesikia inaongea pole pole. I think we have some movers in the office. Tutaweka after service. That's how you think. Hao watoto wanazunguka. Ni nini nitafanya? Ni kuleta ndori. Wakimaliza wale wadogo wanakaa mahali pao. Acha kutumia kichwa kama kofia. Okay, sije watu kana vile nilikuwa nasema, your mind is much needed in the kingdom of God. Amen. Unaangalia unaona ni kama tukiwa tuna wageni wa mama wengi huenda kitchen kama watano. Wale wa mama ulipwa wa kulipwa ni ngapi? 1000. Moja 500, 500 ikiwa highest. So badala ya wamama 10 wakosa ibada wanapika sufuria moja ya mchele. Tunawapea 1000 wamama wetu wanakaa kanisa wakiwa wameoga. That's how you should think. That is the way. Unakuta charity ya kitchen ya kona leso. Okay, sisi waiona hiyo. It's very near here. It's breaking news. That's how you think. Mtu anafaa ukae mahali uone mahali. Na ndio unaona tunachanganyanga viongozi. Kama ni viongozi wa mama tunaweka 10. Ili akili 10 ifikirie kitu moja. Amen. Tumemaliza kupanga kupika hii. Ni nani na nani watapika? Tunakaa hapo na mind ya kwamba maana tutapika. Itabidi tutapikiwa na mama wa mama wawili wa kijiji. Tunawapea 20 to 1000. Wanafika saa 1, wanatoka after wamepika na wametusafu. Ukianza kufikiria hivyo, utakuja kujua hautakosana na watu wengi. Mnakosana maana una complain watu hawakupika. Amen. Praise the Lord. Watu hawakufanya nini? Kuna mzee mmoja in a certain group walisema ya kwamba vijiko zinapotea na wananunua mara nyingi, na kila mtu akaambiwa atoe idea. And one man said, kila kijiko kitobolewe kashimo, ukipewa chakula Inawekwa kwa hii shimo ya shati. Ukimaliza kukula unarudi, ukifungua hapo yonwe umerudisha yako. Mwingine akasema yeye anafikiria vijiko zikiandikwa majina ya watu uwe unakula na yako. Mwingine akasema watu hao wanapewa chakula bila vijiko. Wakatoa idea nyingi sana. Praise the Lord. They gave a number of ideas. But let me tell you, katika hizo ideas zote saba, they picked one of the best ideas. Intellectual planners huwa wanamalizwa in churches na watu ambao ni wa opposition. Let me tell you, unaona serikali kama ile tuko nayo, kama itafaulu, itategemea si wale wanatumia mikono, ni wale wanatumia kichwa, ili wa mikono wa implement kitu imefikiriwa. Na wale tunachagua watu katika department huko, ukichagua mtu ni vizuri kuchagua akili. Akili inalipwa vizuri kuliko nguvu. Only in the church we do, tunafanya uchaguzi maana mtu ni intercessor. But you come to realize after praying you need to be a planner. Hallelujah. By God's grace nimesoma kitu inaitwa Christian and Business. I remember one time my lecturer, Mr. Mboya the late, told me, akaniambia kama kanisa inaweza tumia mawazo ile inafaa inapata ikiwa inaomba, itumie kwa kile wanafanya, hiyo mawazo ya maombi ukunje nayo, tunaweza kuwa na Wakristo wako mbali. But he was saying Wakristo wengi wakimaliza maombi wanakujanga wanangojea results za maombi without taking any action. No matter the power you have, if you don't use your mind, you feel like any other person, even than any other person. I remember sometime nilikuwa nasoma kitu inaitwa financial management. I did it through Equity Bank. Na tulikuwa tunaambiwa hivi na one of the lecturers, the poor people, watu maskini wanachukuanga pesa wanaweka bank, matajiri wanachukua hiyo pesa ya maskini wananunua lori inabeba mahindi ya maskini ikipeleka kuuza Uganda. Akimaliza analeta hiyo pesa umemlipa kukuletea yako uchukue kwa bank. Unajua mtu akisikiza hiyo na ni wa roho ataona kama hiyo statement ni mbaya. But let me tell you, no matter how anointed you are, if you don't think, you feel like any other person. Kuwa na wakati wa kupumzika ufikirie. Amen. So in the church we need these people. Watu ambao tutasema chama inakaa pale ifikirie. Kanisa ndio tu inafanyanga kupanga kununua sufuria. Na wana kesi 2 hours. Wakiulizana sufuria iwe na mkonye ama mbila. Yaani unakuta 2 hours. I remember sometime nilikuwa nauliza viongozi wa mama, mumeongea nini kwa meeting? Si wale tuko nao, ilikuwa sometime. Wakati walikuwa wamekaa, in fact walikuwa wamekaa 4 hours. Nikauliza mlikuwa mnaongea nini 4 hours? Why do you spend 4 hours talking about little things? Do you know how time is expensive? Me, I sit down 2 hours every day to think and to write. Mtu yote mwerevu akona kitabu kama hii niko nayo. Hii kitabu iandikwe kitu kingine isipokuwa ya hii inaitanga the book of wisdom. Hii sina notes za mhubiri alihubiri. Hii wisdom yangu ile Mungu nipea na hii. Saa zingine hata naamkanga usiku naandika. Praise the Lord. Naamkanga usiku naandika. Na kama sitaandika hapo, na make sure niko na kitu inaweza andikwa. Unalala na kitabu ukifikiria kitu unaandika hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amen. Uliza mtu unaandikanga wapi? Amesemaje? Amekwambia naandikanga wapi? Amuniambie amesemaje? We unachukua kitabu moja, wakati wa mama wanachanga unaandika, youth wakichanga unaandika, kukiwa na maombolezo watu wakitoa unaandika. Kuwa na kakitabu yenye hii kitabu kunayo iliibiwa, na kwambia mwenye aliiba hiyo kitabu akielewa zile vitu ziko huko mpaka leo ziko wapi. Na kwambia hata nikiona mtu ako naye aniambie nimpe 5000 nitampea. Ukininyang'anya 5,000 saa hii ama hii kitabu naona nimeshika, nitakwambia chukua 5,000 comfortably, maana ile vitu ziko hapa. Kai, uliza jirani unaandikanga wapi? Unfortunately wengine hata saa hii huna mahali unaandika na uko 40 years and below. Utamalizia wapi? Unajua mimi hushangaa. Kama Mungu alisema andika. Hata Mungu akiwa heaven anajua umuhimu wa kuandika. Make sure young people, make sure hata ukiwa kwa matatu uko na kanotebook kandogo, hata kama unaandika kwa simu, simu inaweza potea. Tafuta mahali uandike, andika vitu. Ujue hizi vitu naandikanga hapa ni serious. Mpaka saa hii sijafika kuota ya page ya kwanza. Kuota, na nimeongea 1 hour. Sijafika kuota ati zile vitu ziko kwa page moja. Naongea mstari moja nasikia niongee mpaka kesho. You must be an intellectual planner. And we need them in the church. Mtu atakwambia pastor, unasumbuliwa na Sunday school. Tulia, we shall work on that. And come up. Mimi nimeenda mpaka shule moja kutafuta mwalimu tumuepeleke kule. Si maana hatuna. We have teachers there. Lakini niliona message nimeandikiwa na mwalimu saa hii kuna wanafunzi wachache. I mean teachers ni wachache. Nimalize na kusema hivi. Hallelujah. Kuna watu huitwa men of skills. Men of skills. Sema men of skills. Si unajua vile Bible inasema? Mungu alisema nini? Alisema wakati hekalu inajengwa itafutwa watu wa skills. Skill ni kufanya mambo skillfully. For example, am I smart? Eh? Hata kama usemi yes ama no, kaa tu hivyo, sina problem na wewe. But let me tell you something. Nilikaa nikafikiria red can go with black, white can go this way. Praise the Lord. You're very spiritual. But what I'm saying, they are men, people we call men of skills. Skills ni wakati Mungu ako na mtu ako na uwezo wa kufanya mambo kwa uadilifu. Kuna skills yuko nazo. For example, my wife alienda salon moja, akaniambia, hata aliniambia siku ya kesho hatarudi hiyo salon. Nikamuuliza, na naona umeshukua vizuri, akaniambia hii itatoka haraka. Mwenye amemshona hana skills ya kukaza hiyo. Si mnasikianga wadada wakisema nataka kuwekwa weave na fulani wig. Weave, weave, wig. Nataka kuwekwa na fulani, maana hata wanasemanga specifically ukienda Embu town wekwa na fulani, specifically ukienda Mutunduri enda kwa Mama Grace. They are very specific. Praise the Lord. Ti wanajua ukitaka rasta kuna mtu atakushona rasta, tukiimba sifa zinaanza kuanguka. Unakuta ukitoka hapa sapa zimetoka. Because they are not men of skills. Praise the Lord. So we need skillful people in the church. Amen. Lazima tuwe na watu wako na skills. Praise the Lord. I remember one man of God saying, how can you come to the church and you're wearing like Coca-Cola bottles, something shop. Oh, he was saying you need some people to work on you. Hallelujah. Skills. Watu walio na ufahamu. Na wale ambao wanapandanga madhabahu, kuwa na mtu mwenye anaweza kukuambia kesho yako inakuanga nzuri ikiwa na style gani. Maana mnajuanga mosondo ni nzuri na watu wembamba. Ushawahi na mtu mnono ako na mosondo, vile anakaanga funny. Of course ni kama mosondo iliisha. See, there is somebody who can tell you unakuanga viti ukiwa na hii. For example, mimi si nywele yangu nywele yote. Hallelujah. Na najua kwamba Juliet amesomea mambo ya mbaba. Ni mkinyasi mkubwa. Najua ataniambia kesho yangu ni nzuri ikiwa hivyo ilivyo. Hallelujah. Hata ya Karishi. Maana hiyo kinyoa njoro ndani itakaaje kweli? Si kweli Karishi? So we call them skills. Praise the Lord. Here some skills. We need skilled men. Na lazima utafute skills. Na skills, Biblia inasema ya kwamba buy truth and sell it not. You buy. You buy, you buy. Kuna vitu itagharimika. Hallelujah. Mimi naonanga hapa town kuna watu kuja kufundisha mambo. Kama Kangaru, kuna siku tukiona Pastor Sakari alikuwa ameitwa na chief akaombeza, sasa ikawa nilienda kwake. Akaniambia ameitwa na chief, kuna mkutano. Kumbe ni ya wamama wanafundishwa mambo ya beauty. Tulienda hapo na Pastor Sakari ikanivinyiria sana hiyo mkutano. But it was called, na ika happen, alipigiwa simu emergency na tuko hapa siwezi toka, akaenda nikaachwa. Walikuwa wanafundishwa mambo tu ya basic. Wale watu mnapanda madhabahu siku hizi, watu walioga. Amen. Praise the Lord. You need somebody to train you in some matters. We need some people in the church with the skills. I'm the one who designs this altar. And let me tell you, kanisa karibu zote sasa zimewekwa hivi. Mpaka pastor moja aliniambia, naomba tu unipigie picha vizuri, unitumie nione hiyo madhabahu yenu vile inakaa. Na ni mimi ufikiria, ukiona kitu iko hapa ni mimi. Hata ile unaona ile imewekwa kule, ile ni viteo, ile ni itararu. Kama mjuangi zile ni vitararu. And the one who designs this, ni mimi nilijua tuweke ngoro ndi hapo. Kama ungeambia wengine waweke hapa, wangeweka rent. Najua ukiweka rent kwa kanisa ya pastor anafundisha watu hatashika. Pastor anafundisha anavaa kara yoyote ambayo itashika mind za watu. Wale wadada ambao mnaulizwa alafu naenda na rent, hiyo relationship imeisha hapo kwa hapo. Rent is very one thing. Okay. Amen. You need skills. You need people of wisdom around you and men of skills. Hallelujah. Bwana asifiwe. Unaenda kwa kinyozi ya mtu ako na skills. Si unaenda unanyolewa na mtu. We unataka tu unyolewe, acha tu muulize unalipisha ngapi? Aseme that. Nyoa, wewe hujali. Hata hutaki kujua alinyoa nani. Na katakata hapo mpaka unaacha damu kwa viti. We as long ni that ukimwagiwa spirit hivyo ni kama umewashwa moto kwa kichwa. As long ni that. Amen. So you need some men of skills around you. So praise team, we need some skills. Hallelujah. Na practice si kuimba. Mnapenda kuimba sana. Practice ni mjue. Okay, nisiende huko, but I'm telling you, if God allows me, I'll be the trainer of praise and worship here. Amen. For free. It's good to say for free. And I want to tell you, do you know why I don't train you? Yeah? Do you know why? Me, every church I go to train, before I go the second time, pastor must tell me whether people understand what I taught.
Kama hamukushika, I don't come. So siwezi sema tuwe na skills. Unajua tukisema skills tuta invest. Kama ni kukaa tukae chini niwaulize mnasikianga kuimba nyimbo za wapi? Tukae hapo muangalie, niwaulize mnasema kama hizo. Tukiangalia sasa niwaambie sasa hizo ndizo tutaimba Sunday. We train tukijua. Amen. Nasikia mnaboeka. Lakini mboeka tu. I'm taking this training now to another level. By God's grace, by Sunday I'll be declaring whether next week we shall be having some training in Embu Town. Praise the Lord. Now listen, by God's grace, I'm a father of over 40 pastors and I'm a mentor of over 60 pastors. People whom I mentor are too many. And let me tell you, you must learn to do things the right way. Because if you don't embrace the change, change will do what? Will change you. Praise the Lord. You need a change. Praise team, we need a change. Protocol team, we need to change. Preachers of this church, we need to change. Any minister, any leader, because you lead people, you need to change. Praise the Lord. Unafaa ufanye nini? Uchange. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuna topic niko nayo hapa inaitwa simplest way to manage people. Simplest way. Because as a leader, you are manager. Amen. Ukifungiwa hapa, sasa tuseme umefungiwa hapa, si ni kweli? Ukifungiwa hii nyumba, dirisha na milango ifungwe, halafu uambiwe utoke, kile unafaa kufanya ni nini? Mtu anzange kupiga, una kitu ya kwanza unafikiria ngani wapi rahisi sana kwa kuingilia kwa nyumba hii. Katika leadership na ministry, ufanyange vitu kukutumia kifua. Amen. Unafaa mtu akifanya wrongly uanze ufikirie, ulize kwa nini amefanya wrongly. Ni kusoma anja soma ama ni kule alizaliwa watu hawashikangi. Unakaa unafikiria. Maana Petero hata kama Yesu alikuwa na nguvu, I want to tell you, Yesu alipoenda alirudi kwa samaki. Na ndio nilikuwa nauliza tutapewa nini? Alirudi sababu understanding yake na revelation ilikuwa ndogo. May God lift and raise people in this church ambao watasaidiwa na mawazo. Praise the Lord. Unajua watu wadogo, watu wadogo ulilae na moshene. Nini ingine? Kanisa hii unajua watu wakikuja, hata tukiwa hapa nimerani kitu fulani, hata kama mtu anaandika uone mtu unamsindikizanga na macho mpaka nakaa. Unajua umetupa pesa mingi sana na hiyo tabia. You need to concentrate. Si kama mshawahi enda, okay. Hamujawahi enda State House, ningewaambia kitu. Unaona mind yako usiinteract na vitu kwa barabara. Praise the Lord. Mind yako, mind yako iko na utajiri, iko na mali, iko na uwezo. Ni vile hujakubali mind yako ibatizwe na ubatizo wa kuanza kuona mambo differently. Kama leo ningeambiwa nitakuwa nafanya training, singeamini. Praise the Lord. We thank God for everything. In Jesus' name. Thank you, our online members. May God Almighty bless you. We love you. Can you appreciate the online members? Amen. So nashukuru.
Nikipoteza njia kwa safari nimechagua, nisipokuwa na nguvu, Funze kwa upole wako, hata nikikosea, nisaidie, nisaidie.